Karibu, naitwa Johannes John. Sasa darasa la leo tunaenda kuangalia, ukiona tu mwanamke amekuangalia sana, amekutolea macho sana na amekushangaa kabisa, unashangaa unapomwangalia ni kama nini ulikuwa unajiuliza, hivi huyu alikuwa ananiangalia nini? Ni nini ambacho nimefanya cha ajabu mpaka ameniangalia hivi? Sasa ukiona ishara hizi wewe kwa mwanamke ambaye anakutumbulia macho sana, anakuangalia na kushangaa kama ameona kitu cha ajabu ambacho hajawahi kuona, jua kuna vitu vitatu anavyovihitaji kutoka kwako. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa anapiga picha wewe anavyokuona kwa nje, je, kwa ndani kwenye vitu vyako vya siri umebeba nini hasa? Yaani anapiga picha wewe jinsi anavyokuona na je kule ukoje. Kwa hiyo anakuwa anatamani, anasema oh my God, huyu vipi, mbona amepewa kitu fulani kizuri, mbona huyu yuko hivi hivi, kwani labda kama yupo kwenye mahusiano mke wake anafaidi kwa jinsi gani, au kama ni yuko, ina maana yeye yukoje mpaka ndani kwa jinsi alivyo hivi. Kwa hiyo unashangaa anavuta picha fulani kuhusu maisha yako na mwili wako mzima. Lakini kitu cha pili ambacho unashangaa na kiwaza sana, unashangaa anatamani ajaribishe kwako aone, je, yaliyomo yamo. Inawezekana kuna mambo huwa unayafanya ya kushangaza tu, lakini je, anataka amini, je, huu utundu au yote unayoyazungumza, unayoyasema, unayoyatajataja, je, ni kweli una uwezo wa kufanya kitu? Je, uko vizuri? Au ndo hivyo maneno mengi alafu vitendo sufuri? Kwa hiyo kuna kitu anataka aje ajaribishe kutoka kwako. Lakini jambo la tatu ambalo utaweza kujua huenda kuna namna fulani kwa nini kakushangaa na kutolea macho, yawezekana amedata kwako, yani kwako amekufa, ameoza na anakupenda kuliko kawaida. Sasa ukiona ishara hizi tatu, jua kweli huyu mwanamke kuna vitu fulani anaviona kwako vya tofauti na anapiga picha, kwa nini vitu nisivipate? Kwa nini mimi nsiwe? Kwa nini? Kwa hiyo chukua hatua kama unahitaji kuchukua hatua. Jua huyo ni sehemu ambayo ni njia kabisa nyembamba, ni njia kabisa imeshasafishwa, wewe ni kupita tu. Asante sana.